Njia mbaya kiufupi, hazipitiki. Hata daladala zinaweza zikaja wiki hazipiti, yaani unaweza ukakaa siku nzima daladala hamna.
Wakazi wa maeneo ya Kinuni na Mwera Kimara wametoa kero zao kuhusiana na ubovu wa barabara, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa hasa kipindi cha mvua. Wakizungumza na KTV kwa masikitiko makubwa, wananchi hao wamesema kuwa tatizo la barabara ni la muda mrefu ambalo linawasumbua hasa kipindi cha mvua, hali inayowapelekea magari kutokufika kituoni na kusababisha wananchi kuchelewa au kutokwenda kazini.
Kwanza gari huwa hazifiki kipindi cha mvua, tunakuwa tunasumbuka. Aidha kama umeumwa usiku unataka kujifungua inakuwa shida, unanifahamu? Inakuwa shida yani usafiri, time nyingine ndo gari hazifiki mpaka huku, zinaishia kule Kimara, kwa huwa tunapata shida.
Kwa kweli hali ya barabara ni shida. Ni shida, na bado mvua bado hazijaanza. Lakini ile ndio zikianza ile kisawa sawa inakuwa ni shida, maji yanajaa pote hapa. Inakuwa watu walio huku ni huku na huku ni huku. Inakuwa shida.
Na magari vipi yanapitaje?
Magari yana mengine yanakwama hapo na mengine yanashindwa kupita kabisa.
Njia mbaya kiufupi, hazipitiki. Hata daladala zinaweza zikaja wiki hazipiti, yaani unaweza ukakaa siku nzima daladala hamna, ikaja daladala moja basi.
Hata hivyo, wakazi hao wameelezea hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo hayo ya Mwera Kimara.
Changamoto ya maji huku, maji shida sana huku. Shida sana maji huku. Nafika miaka 5 huku maji shida.
Kama mimi na gari la ng'ombe, shanifahamu, lakini maji ninapoenda kuchukua ni mbali sana, shanifahamu. Mie ninalo lakini wenzangu hawana, shanifahamu. Maji tunaenda kuchukua mbali, tunachukua maji Kimara, Kimara baadhi ya time hayatoki, tunaenda ya huku Mwera, shanifahamu. Kutokana na hali, serikali naomba itusaidie.
Kutokana na changamoto hizo, KTV ilionana na naibu sheha wa shehia hiyo, naye kwa upande wake amethibitisha kuwepo kwa changamoto hizo na kusema kuwa tayari wameanza kuzifanyia kazi, hivyo wananchi wawe wavumilivu.
Na barabara pia tumeambiwa tutatengenezewa barabara. Kwa hiyo wananchi sasa hivi tuko katika subira kusubiri utengenezaji wa barabara. Tatizo la maji lipo, lakini tofauti na pale mwanzo. Mwanzo ilikuwa maji hatupati kabisa, tunaenda kwanza skuli kule au tuende kwa wenzetu kule. Umekuja mpira mara ya kwanza, watu wameunga maji, hayakutosha, wakachanganya tena, wakaunga maji, na pale msikitini kimechimbwa kisima, sasa hivi maji tunapata.